Jambo mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika dondoo za habari. Mimi ni Kilian Mwaliego. Tukianza na habari za kitaifa ambapo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amesema kuwa serikali imekamilisha mchakato wa marekebisho ya sheria ya reli ambayo sasa itaondoa ukiritimba na kuruhusu waendeshaji binafsi kutumia reli zilizopo kwa ajili ya kutoa huduma ya usafirishaji. Akihutubia mkutano wa Baraza la Taifa la Biashara uliofanyika leo Julai 29, 2024 Ikulu jijini Dar es Salaam, Rais Samia amesema marekebisho hayo ya sheria ni sehemu ya utekelezaji wa falsafa ya R4 na kwamba kanuni zipo tayari, hivyo wawekezaji wachangamkie fursa hiyo. Aidha, Rais Samia ameagiza hadi kufikia Disemba 2024 mifumo yote ya uendeshaji wa serikali iwe inasomana ili kurahisisha utoaji wa huduma kwa wananchi. Kwingineko, watumishi wa afya nchini wametakiwa kwenda kufanya kazi katika halmashauri za pembezoni mwa nchi ili kupunguza uhaba wa wataalamu hao unaokadiriwa kuwa ni zaidi ya asilimia 50. Akizungumza kwenye kongamano la kumbukizi ya Rais mstaafu Benjamin Mkapa, Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema upungufu huo unaovikabili vituo vya afya, zahanati na baadhi ya hospitali za halmashauri umechangia kudhoofisha hali ya utoaji wa huduma za afya. Kongamano hilo linakutanisha wadau mbalimbali katika sekta ya afya ambapo watajadili masuala kuhusu sekta ya afya. Na katika anga za kimataifa, serikali ya Rais William Ruto inakabiliwa na mtihani mkubwa wiki hii baada ya waandamanaji kuanza kuhamasisha maandamano zaidi siku chache baada ya kuzindua uongozi wao. Marekani tayari imeonya dhidi ya matumizi ya nguvu zaidi ya waandamanaji, ikimwambia Rais Ruto kulinda sauti za vijana wa Kenya na mashirika ya kiraia. Kando na onyo hilo la Marekani, baadhi ya viongozi wa Azimio wanaunga mkono kundi la vijana hao maarufu kama Gen Z, wakisema mabadiliko ya baraza la mawaziri la Rais Ruto yalikuwa danganya toto. Rais Nicolas Maduro wa Venezuela ameshinda uchaguzi wa rais kufuatia uchaguzi uliofanyika hapo jana. Ushindi wa Maduro unarefusha utawala wake kwa muhula wa tatu kwa miaka 6. Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya Venezuela imesema Maduro ameshinda kwa kupata asilimia 51.2 ya kura zote zilizopigwa, huku asilimia 44.2 ikienda kwa mgombea wa upinzani Edmundo Gonzalez. Matokeo hayo yametangazwa wakati ambapo wapinzani wa Maduro walikuwa wanapanga kuyapinga, wakisema mwelekeo ulikuwa unaonyesha mgombea wao Gonzalez angepata ushindi wa kishindo. Na tukizigeukia habari za michezo kitaifa, klabu ya Yanga kupitia kwa msemaji wake Haji Manara imetangaza kuwa watacheza dhidi ya mabingwa wa michuano ya Kagame Cup mwaka huu Red Arrows kutoka Zambia kwenye kilele cha wiki ya mwananchi kitakachofanyika Agosti 4, 2024 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Na bondia wa Nigeria Cynthia Ogunsemilore ameondolewa katika michezo ya Olimpiki ya Paris 2024 baada ya vipimo kuonyesha ametumia dawa ya kusisimua misuli. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 22, mwanariadha wa pili kufeli mtihani wa dawa kwenye michezo ya Paris. Mwisho wa dondoo za habari, mimi ni Kilian Mwaliego. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama Mlimani TV.